Sasa unaenda wapi? Yaani mambo ya kuzungumzia ndani, wewe unakuja mpaka huku nje. Yaani mimi najiuliza wakati mwingine, mimi nimepata mwanamke au nimepata zumbukuku? Fanya vile ninavyokuelekeza mimi. Mimi ni mume wako, unapaswa unisikilize. Sasa nakwambia fanya hivi, unashindwa kunielewa. Hivi mke wangu wewe, una akili gani wewe? Wengine wanaoa wanawake ambao wanajitambua, lakini mimi nimeoa lizumbukuku kabisa, limbumbumbumbu.
Cha kwanza ulisema nilale na kakako. Cha pili nataka damu yangu ya period ya nini?
Wewe una nini wewe?
Siwezi nikafanya unachotaka wewe mwenyewe. Yaani siwezi kabisa.
Kwa hiyo tutaendelea kubishana hivyo, si ndio? Yaani kuna wakati natamani nikukamate, nikushike, nikumeze. Yaani kitu kidogo unataka tukae tupauke, watu majirani waje hapa. Tambua una nini? Hebu nielewe basi.
Vipi, mbona siwaelewi? Kuna shida gani?
Ni muda sasa. Kila siku namuelekeza kuhusiana na masuala ya mtoto. Lakini sijui anatumia vitu gani huyu, sijui ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye asipate mimba. Mimi nimechoka, nataka kuitwa baba. Angalia umri unazidi kuondoka.
Nyie mlitakiwa mkae ndani wawili mkaongea mkayamaliza.
Ndo ongea naye huyu, sio mimi. Ongea naye huyu. Kila siku naongea naye na hata hanielewi. Nimechoka.
Kulikoni? Kuna shida gani wifi yangu? Mbona siwaelewi?
Hamna hata shida hivi ndio unavyoona kakako anagomba hivi. Tuligombana tu kitu kidogo, ndio ikawa kesi kubwa hivi.
Jamani, wifi yangu, wewe ni mwanamke. Hivi unadhani mkikaa ndani wewe na mume wako mkaongea haya mambo si yanaongeleka?
Mimi sina shida yoyote wifi. Mwenye shida ni kakako. Hataki kunisikiliza kwa chochote. Anataka mimi niwe namsikiliza tu peke yake. Mimi siwezi, nimechoka.
Yaani ninachojua nyinyi wawili, wewe unasema hiki na yule anasema hiki, hamsikilizani. Ile yote yaishe, msikilizane. Nimesemaje wifi?
Tusikilizane.
Msikilizane.
Sawa wifi yangu, mimi nipo ndani.
Kweli.
Mambo Chuchu.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima kabisa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Sikuoni siku hizi mjini, upo?
Mi nipo, sema kazi ni nyingi tu, kwa hiyo ninakosa muda wa kutembea tembea.
Oh. Aya sawa, nimefurahi kukuona rafiki yangu.
Nimefurahi pia, lakini umependeza.
Chuchu, si unajua tena Fefebi anapenda sana nipendeze, ndio maana.
Ila umependeza sana.
Asante rafiki yangu. Hivi Chuchu, kwa huu muonekano nilivyovaa hivi Fefebi atapenda kweli? Maana nimevaa kwa ajili yake tu.
We ni mzuri, lakini uzuri wako unafanya wanaume wengi hapa mjini wanakudanganya. Pia kuna kitu nataka nikuambie. Ni jana tu nimemuona huyo Fefebi wako yuko na mwanamke mwingine. Ni dhahiri kuwa anakuchezea. Tamu. Nilivyoangalia walikuwa wanatabasamu, wanafurahi sana. Kwa hiyo sijui rafiki yangu nini kimekufanya au nisikilizi kuwa Fefebi hakupendi. Naomba nikuonyeshe. Umewaona? Hawa hapa.
Lakini siamini. Mbona sijawahi kusikia kwamba Fefebi ana mwanamke mwingine zaidi yangu? Alafu isitoshe nampenda sana.
Akili yako siku zote inamtetea sana Fefebi, lakini ipo siku utagundua nilikuwa sikudanganyi na utakuwa umeshachelewa.
Maneno ya watu siwezi nikayasikiliza sana. Isitoshe mimi nampenda sana Fefebi. Alafu ya ndani si tunayajua tu, ya nje nye mimi siwezi nikayasikiliza. Alafu kingine nikwambie, mimi siwezi nikamwacha Fefebi kwa ujinga eti anaofanya. Huo ni ujana tu unamsumbua, itafika muda ataacha.
Nilishakwambia siku zote kuwa Fefebi hakupendi, pia yuko kwako kwa ajili ya kukutumia tu. Kwa hiyo usijipe kazi sana ndugu yangu, sawa?
Siwezi nikaamini maneno yako kwa sababu mimi na Fefebi ni ahadi moja.
Ahadi ni kama maua yanavyostawi na yanaposinyaa. Kwa hiyo Tamu, rafiki yangu, usiamini sana ahadi za mwanaume. Nisikilize mimi rafiki yako, siwezi kukupotosha.
Sawa Chuchu, nimekuelewa. Kuhusu hilo swala nitalifanyia kazi ili nigundue kama ni ukweli au unanidanganya. Maana sijawahi kusikia kwamba Fefebi ana mwanamke mwingine hapa mjini zaidi yangu.
Acha mimi niende, kuna kitu nafuatilia hapo juu, tutakutana kwa wakati mwingine.
Haya, sawa.
Idea, hii bustani imepandwa kwa ajili yangu. Hata nikidondoka maua yananikumbatia. Nahisi kama nipo bustani ya Edeni vile.
Sasa wewe unahisi upo bustani ya Edeni, umeienda? Ila sawa. Ni kweli wewe ni mtu wa kufurahisha sana na kila mtu anapokaa na wewe lazima afurahi. Ila kitu kimoja tu. Kwa nini wewe unajifanya ni mtu mwenye furaha sana na wakati huo una huzuni kubwa sana ndani ya moyo wako? Una maumivu yani. Ni mtu ambaye unacheka nje ila ndani unaumia.
Siku zote wanasema maisha ni kama mchezo wa kuigiza. Tukilia tutawachosha watazamaji. Ni bora nicheke hata kama moyo wangu unaumia.
Lakini hata mchekeshaji ana haki ya kupenda. Wewe nani usimwambie mtu unayempenda? Mimi najua Chuchu ni mtu mwelewa sana. Wewe ungemfuata Chuchu na kumueleza kwamba wewe unampenda, yote hayo yasingekuwa yanatokea. Na kama unataka ni hivyo, mueleze akukatae yeye kama yeye.
Idea, siku moja babu yangu amewahi kuniambia kisicho riziki hakiliki, lakini kuna muda unaweza ukawa na njaa hadi ukakikumbuka hata hicho wanachosema kisicho riziki hakiliki, ili mradi tu ukipate ili ukile.
Wewe ni uoga wako tu. Kama ungemfuata Chuchu na kumueleza kama wewe unampenda, yote hayo yasingekuwepo. Sababu Chuchu ni mtu mwelewa sana sana sana, na lazima tu angekuelewa. Mimi najua hawezi kukatalia. Wewe jaribu ongea naye uone yeye anasema nini. Usimkatalie mtu wakati huo haupo ndani ya moyo wake.
Idea, kitu ambacho labda unaweza ukawa hukielewi ni kuwa wewe jinsi unavyonichukulia mimi na Chuchu anavyonichukulia mimi ni vitu viwili tofauti. Sawa. Chuchu huenda mimi ananichukulia kama sura yangu ni kama kikombe. Sawa. Lakini wewe jinsi unavyonichukulia huenda ukaniona kama handsome fulani, lakini shida ni ipo kwa Chuchu.
Hapo kwenye Westham kwanza naomba uniache. Ila hiyo kusema sura anakuona kama kikombe sio kweli, kwa sababu kila mtu ana kitu anachokipenda. Sio, unaelewa?
Na ndio maana gauni utakaloliona wewe ni mbaya, mwingine ataliona zuri. Nguo utakayoiona wewe ni mbaya, mwingine ataiona nzuri. Ndivyo ilivyo hata kwa binadamu. Si unaelewa? Mtu unayemuona mimi kwangu ni mzuri, mwingine anamuona mbaya, mwingine anamuona hafai, mwingine anasema siwezi kuwa na mtu kama yule. Si unaelewa vitu kama hivyo? Kwa hiyo usijipe kusema Chuchu atakukataa. Wewe ongea naye akatae yeye mwenyewe kwa mdomo wake.
Idea. Labda ngoja nichukue wazo lako nijaribu angalau kama nitaweza, lakini sina uhakika kama kweli atanikubali.
Atakubali bana. Na kwa bahati nzuri Chuchu mwenyewe yule kule anakuja. Kwa hiyo hapa cha kufanya tumsubiri uongee naye. Ninachoomba usije ukaniangusha. Umtongoze, yaani umtongoze kisawasawa. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Msifie sifie, wewe ni mrefu, sijui mzuri, sijui. Yaani umsifie sifie, unajua? Uone kama atakukubali. Anaweza akakukubali.
Sawa, ngoja nijaribu.
Sio ngoja ujaribu, ngoja tumsubiri afike. Mambo Chuchu.
Poa vipi?
Poa, karibu.
Asante.
Vipi uko poa lakini?
Niko poa kabisa.
Hapa penyewe hapa nilikuwa nimekaa zangu hivi, tulikuwa tumekaa na mataifa, akasema bwana mimi nina shida na Chuchu, nikasema sio kesi, kwa kina Chuchu mimi napafahamu. Nitamfuata kule kwao, alafu nitamwambia kama unamtafuta. Lakini kwa bahati nzuri umepita. Kwa hiyo sio shida. Karibu. Ngoja mimi niwapishe niwaache mzungumze. Haya bana, basi mimi mtaniambiaga.
Haya. Nakusikiliza.
Kuna kitu ambacho nataka nikuambie, japokuwa naona itakuwa kama ngumu kwako labda.
Kitu gani?
Au usipige makofi, unakufuru. Unajua ukishaliona ua namna hii linachanua, ujue kabla lilishaanza kurutubishwa. Sawa, limewekea mbolea, ndio maana unaliona limechanua. Chuchu, kitu ambacho leo hii nataka nikwambie ni kuwa unajua siku zote mimi nikiwa nimelala moyo wangu unaweweseka kwa ajili yako. Yaani wewe sawa, labda nianze kwanza kwa kukusifia. Wewe nikikuona, ninapokunywa maji na kuona kwenye glasi, ninapoenda chooni, kweli yaani unanifanya yani kitu kinashuka kwa raha. Kiukweli nikupe sifa zako hizo.
Yaani hicho ndo mlichonisimamishia hapa wewe na mwenzako ama kuna kingine?
Chuchu, unajua nini nikwambie kitu? Chuchu, naweza nikasema wewe ndio mwanamke ambaye Mungu alinilaza akanyofoa ubavu wangu akakupa wewe.
Kwa naona unanichafua. Kwa hiyo mmeniita hapa kunifanyisha comedy. Nianze kuchekesha na wewe eti? Alafu huwezi kuongea na mimi ukiwa umekaa. Naomba usimame.
Sawa. Chuchu, kiukweli kabisa mimi nimetokea kukupenda.
Acha kunipigia makofi bana, unaniumiza.
Chuchu, kiukweli kabisa ndani ya moyo wangu nimetokea kabisa kukupenda. Yaani wewe ni ubavu wangu. Unajua hadi kufika level ya kukwambia wewe nakupenda, ujue nimeshafikiria. Chuchu, wewe ndo mwanamke ninayekupenda. Sina mwanamke mwingine zaidi yako.
Unanipenda mimi? Unavyojiangalia una hadhi ya kuwa na mimi?
Chuchu, hata kama mimi nina sura kama kikombe, lakini nakuomba mwenzako nakupenda. Nipo tayari kwa chochote kile utakachoniambia, nipo tayari ukifanya.
Hapo jiue tu baba, ila kukaa na mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Hicho ni kitu uondoe kwenye akili yako kabisa. Kwanza unanipotezea muda, acha niondoke. Siwezi kuongea na mtu kama wewe.
Wema,
Sio kwema wifi, ni kwema lakini sio kwema.
kulikoni?
Nikitoka nje nasikia maneno mengi kuhusu Fefebi. Inakuwa inaniumiza wifi, napitia nyakati ngumu kwa sasa hivi.
Pole wifi yangu, unajua mimi ninachojua wifi yangu, wewe ni kama bustani ya Eden, kama vile Hawa alivyodanganywa akala lile tunda. Wewe ni nani usidanganywe na maneno ya watu huko mtaani?
Lakini wifi, kusikiliza maneno sio tija. Tija ipo kwa kaka yako. Siku hizi hanisikilizi kabisa. Akija nyumbani ni mtu wa kufoka. Sikai kwa amani. Ndio maana nilikupigia simu ili uje nyumbani tuyaongee wifi.
Pole sana wifi yangu, mwenyewe ni mwanamke, naelewa unachokipitia, na ndio maana nimekuja hapa ulivyoniambia nije, ndio maana nimekuja hapa, nimekaa na wewe na kuelekeza kama mwanamke mwenzangu. Kaa tulia, mwite mumeo, kaa ndani, mzungumze, myamalize.
Hivi wifi, unadhani mimi wa kumwacha Fefebi? Nampenda, siwezi nikamwacha. Hata kama amekufa, nitamfuata yule aliyomuua ili na yeye nimuue. Na nikishamuua mimi watanikamata, wataninyonga, nitamfuata Fefebi wangu huko kaburini.
Makubwa ya wifi yangu, ndio umefikia huko?
Chezea upande wa kweli wewe.
Hiyo ya moto mwaka huu watakukoma.
Nitaona mengi.
Najua nyinyi wanawake wazuri ndio sababu ya sisi wanaume wabaya tujione hatuna thamani katika hii dunia. Hivi mnataka tuwafanyie vitu vingapi au tuwafanyie nini ili na sisi tuonekane ni watu katika hii dunia? Najua wanawake wazuri kama wewe mnahitaji pesa, na vipi wanaume kama mimi ambaye sina pesa? Kwa hiyo ina maana siwezi kuja kupata mwanamke mzuri kama wewe, au unajua, si ndio? Sawa.
Mataifa! Mataifa ndio kunifanyia. Mataifa. Wewe umemwagiza huyo anifanyie hivi. Nimekukosea nini? Mataifa, nimekukosea nini? Nimekufanyia nini?
Chuchu, bila shaka nilisha kuambia na nikakueleza kabisa jinsi hisia zangu zinavyoteseka juu yako. Chuchu, ulinidharau, ukaniona mimi sura yangu ni ya kikombe, si ndio? Chuchu, nilivyokuambia kwamba nakupenda nilikuwa namaanisha. Yote haya nimeyafanya kwa sababu nakupenda Chuchu. Chuchu, kitu ambacho kingine ambacho kimeniwazisha sana ni kauli ya Idea. Ameniambia hivi, kadri unavyozidi kuwa single ndivyo unaruhusu mpenzi wako anazidi kuchezewa. Chuchu, nitazame sasa. Chuchu, nimekuja na machaguo haya mawili, aidha ufe au tukale utamu.
Bora nitembee na mbuzi kuliko nitembee na mbwa mchafu kama wewe.
Umeniita mimi mbwa, si ndio? Eti umeniona mimi mbwa, si ndio? Chuchu, sasa nakwambiaje? Mimi kwa kuwa umeniona mimi mbwa, sawa? Mimi ni mpenzi wako na mimi ni mume wako, sawa? Sasa cha kukwambia ni hiki, kuolewa utaolewa na hautamuona mtu yeyote kwenye hii dunia zaidi yangu mimi. Chuchu.
Nakwambiaje? Kwenye hii dunia hutakaa umuone mtu zaidi yangu na wewe. Na ninavyokuambia hivi, nakupeleka katika bustani tukaishi wote huko wawili. Unanisikia wewe? Unanisikia? Oya. Unanisikia?
Oh, mwanangu kata.
Eh?